Lisha yatima, lisha yatima ulishwe na Allah, ulishwe na Allah.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني. شمس روحي وحي ربي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Bado tunaendelea na projekti yetu ya Lisha Ulishwe, na leo tumefikisha projekti ya 14, alhamdulillah. Kama kawaida, leo tumesupply shilingi 20,000 kwa nyumba 20, na pesa hii yatoka kwa yule yule kijana wetu ambaye ajitolea kila wiki kusaidia mayatima kupitia AQ with Youth. Hivyo hivyo twapenda tuwafahamishe watazamaji wapendwa, tuko na watu wawili ambao tayari wametuma pesa zao kwa ajili ya projekti hii hii ya Lisha Ulishwe. Mmoja ni mama kutoka nje ametuma 5,000 na mwingine ni kutoka hapa hapa Kenya ametuma 2,500. Ukijumlisha hizo zitakuwa ni shilingi 7,500. Pesa hii insha Allah tumeiweka, tuongojee tupate na pesa nyingine ndio tuweze kuitia katika system hii ya Lisha Ulishwe. Na pia twapenda tuwakumbushe tena watazamaji wapendwa kuhusu project zetu ambazo zinaendelea, ambao ikiwa mojawapo ni project ya kisima. Alhamdulillah ishaanza kwa muda mchache. Inshallah tutakuja kuona picha zake kwa kisima kisha kamilika katika eneo lile la Kikambala kule, na pia project nyingine ya nyumba ile ya mayatima ambayo ilichomeka, inshallah ujenzi utaanza wiki inayofuata. Ilikuwa aongojewa mama yetu amalize eda apate kutoka kwenye ile rumu moja pale, atakapokutoka ndio fundi aanze kazi. Na ni kama tulivyosema katika wiki iliyopita ya kuwa tuliweza kwa mara ya kwanza katika eneo kama lile au katika nyumba kama ile ya mayatima kupeleka shilingi 217,000, na pia hivi sasa sisi tuko na 160,000 ambapo kwamba imeongezeka na 10,000, bado hatujazipeleka. Na huyu alioleta 10,000 zikafikia 60,000 ni huyu huyu mama ambaye aliweza kutuletea shilingi 2,500 kwa ajili ya project hii ya Lisha Ulishwe. Kwa hivyo tuweni pamoja ndugu zangu Waislamu kufuatilia vipindi kama hivi ili tupate kujua project zote zile ambazo kwamba tunazoendelea nazo. Na kubwa zaidi ambalo kwamba tutapenda pia tuwaombe watazamaji wapendwa ni tuwaombee Mungu hawa wafadhili hawa almuhsinin ambao kwamba wanaojitolea kusaidia mayatima wetu, kusaidia mujtama kwa jumla. Tuwaombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uwezo wa kuweza kusaidia kama wao.
جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.